Ya kwa ni nitumike tumike tu makazi nipate namna ya kuona makuta ya kuendea tu tunayo hapa na Mubanga kuko mbali. Na Mubanga wanatuambia siku Mubanga kusha jengwa yenyewe, ukenda tu kichwa kichwa, kama una namba ya mwenyewe utamwendea kule, unaweza kulala nje, unaweza kulala maake fasi yenyewe hauta comprendre. Unaenda kulala fasi mbaya na bana kutabaze vibaya. Na mimi nilisomaka, mimi ni msomi. Kule Mubanga nikenda tu siku mbili hata tatu napata kazi. Mubanga pale kuko barafiki yangu niko nabo tele beni niko nabo nilikuwa somaka nabo. Mimi nilisomaka. J'ai étudié. Mimi naenda kwa basi huku mihangaiko yangu, sio hisi nishatupia kastile hapa.
Sawa.
Mihangaiko yangu niangalie kwa kitu kakula sisi wali wali ah. Tutaonana basi saa ingine.
Sawa.
Yatima, yatima, yatima.
Hamisi. Habari ya asubuhi. Ah, mtoto wangu. Unaona hii siku simekamatisha akili yenu wewe na dada yako. Mama yenu aliamua kumikimbia. Mie nabeba jukumu ya kuwa kama baba mama. Sasa leo wewe unakuwa unatoka contraire, unakuwa unavuta bangi.
Hapana. Hapana.
Sasa nini? Au unakuwa unapenda na wewe kuoa?
Hapana.
Sawa. Problemu mimi naona hapa tutakaa kuisimulia magharibi. Nafukuzia kwa kazini. Ni bora nimeachie fedha kidogo ya matumizi kuhusu mambo ya chakula. Muda kidogo nitarudia. Mpatie dada yako mbele ya wakati. Nafukuzia kwa kazi bana kidogo hii. Bora. Bora na mimi nifukuzie kazini. Magharibi niko narudia. Mpatie hii mafuta angalie chakula.
Aliacha kuuza chakula. Sasa leo usimcheleweshe njala.
Unataka kunizoea eh. Baba yako anitumikishe na wewe nitumikishe binakuwa hapa kuilu pango.
Wasema
Salama. Mimi kwenda kwako kutafuta.
Mimi maana hata mimi kisi unaniona hapa. Maana unakata ndio mkulu. Safari hii ilikuwa tunaenda
Ile mpango tulipangaka uko wapanga je?
Ile mipango bo.
Njoo mimi nilikuwa nakuya kule kwako juu unaona maisha hapa kijijini iko mbaya sana rafiki yangu. Na tukaendelea hivi tutafikia kukufa wa maskini milele.
Tujikaze tutoke Mobanga, tuachane na hii kijiji ketu.
Njoo mimi nilikuwa nakuya kwako juu ya kukuambia ile habari, mimi naenda Mobanga maana bo hii habari ya hii kijiji yetu siwezi kuishi hata. Mimi nitakwenda Mobanga ndio nikapanga nini nikatafute maisha kule. Kuko batu benye biko na makuta mingi, makazi iko tele.
Basi wewe utatangulia,
Mimi bila vinione bali tuma tu kwa chima kuta bibi ngine mishiyo.
tutakufuata nyuma baba.
Haina shida juu mimi najua mimi nilisomaka kule nitapata kazi maana kiurahisi sana.
Hautakosa kazi kule ukidumu, hauwezi kukosa kazi.
Mambo itakuwa bo. Twende kwa basi hivi juu tunayo huko nyumba isa kwa vyakula tukatembea tembea kwa tunayo kijiji hiki kiko kabambe.
Sa
Amu hii kijiji yetu bo nakipendaka sana nikuona tu vile
Yo.
bila makuta.
ndio
Mwi dunia ya leo makuta ndo kila kitu.
before kujikaza kule kwa utaenda.
Sasa unamwona vya maziwa pale.
Ndio.
Vya maziwa makuta iko nayo. Yenye akipenda tu leo ase.
Kinga kangu aka kie papa niuzie aka kanaharibika. Takumwambia kwa niuzie kingine.
Na unashinda je?
Nashinda salama.
Wewe unaenda wapi?
Kwenda tembeza kakinga.
Unaenda tembeza kinga wewe mkono hii kinga iko kuharibika. Eh?
Tafanya hiyo upende kunuzia kingine.
Sipende ukuzia kingine je? Wewe unajua makuta kupatikana. Kukuzia kingine haina problem. Sawa, dada yako yuko wapi?
Iko mkulala mtu.
Yuko mkulala. Sawa, niamshie naye. Hamisi, au niletee tu kiti nikalia hapa nje.
Pesa?
Tia pale mama. Okay. Mwisha kula.
Hapana.
Juu ya nini?
Ah. Dada ndio mweko mkulala ayapiga kitu.
Donc we sasa mimi nakuachia makuta, ulienda wa kutembea nayo mbuyana bakuone kwa bafie byoko natoka nabo. Ama ulimpatia tu makuta mbele ya wakati.
Mewe tu mubwana niwe kamwachia makuta.
Ye Francine yuko wapi?
Iko mkulala.
Kwenda kaila mshie naye. Mwambie na mwito.
Da Francine.
Abe.
Hapana fika.